Mpendwa mtazamaji, tafadhali subscribe, washa kitufe cha kengele, waweza pia kulike, ukacomment na kushare habari hizi njema. Mungu akubariki.
Wakati kila kitu kinapoonekana kupotea. When all things seems to be lost. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunapoenda kujifunza neno hili, hebu zungumza nasi, tupatie uamsho, tuinue kiroho katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Jana kama nilivyoanza kwa utangulizi, tuliona namna ambavyo Israeli ikiongozwa ama nizungumze specific utawala wa Yuda ukiongozwa na Hezekia, namna ambavyo aliacha kumtumaini Bwana na kwenda kutumainia ushirikiano wa kijeshi na Misri. Na jambo hili Nabii Isaya alilitabiri ya kwamba ikiwa hawatamtegemea Bwana, basi hiyo ndio itakuwa njia ambayo wangeichagua. Na Isaya alitoa unabii huu katika Isaya 8 fungu la 5 mpaka la 8. Biblia inasema, kisha Bwana akasema nami mara ya pili akaniambia, kwa sababu watu hawa wameyakataa maji ya Shiloa yapitayo polepole, basi sasa angalia, Bwana ataleta juu yao maji ya huo mto wenye nguvu mengi sana, nayo ni mfalme wa Ashuru na utukufu wake wote, naye atakuja na kupita juu ya mifereji yake, atafurika juu ya kingo zake zote, naye atapita kwa kasi na kuingia Yuda, atafurika na kupita katikati, atafika hata shingoni, na kule kuyanyosha mabawa yake kutaijaza upana wa nchi yako, e Imanueli. Tunaona Nabii Isaya anatoa unabii, na anapotoa unabii inaonekana kama anamuaddress Imanueli. Kumbuka Imanueli tunafahamu ni nani. Katika unabii huu wa Isaya sura ile ya 9 fungu la 6, Biblia inasema bikira atachukua mimba, atazaa mwana, naye mwana ataitwa Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Sasa Isaya anatoa unabii huu, ni kama Mungu Baba anamueleza Imanueli mambo ambayo taifa lake Israeli, ambao walipaswa kuwa kielelezo cha dunia cha namna ya kumtumaini Bwana, namna ambavyo watayakataa maji yaliyotulia yaendao polepole ya Shiloa. Na unajua mto Shiloa, sifa zake ilikuwa ni mto ambao ulikuwa hauna ghasia, ni mto ambao ulikuwa haufuriki, mto ambao ulikuwa unaneemesha nchi, mto ambao ulikuwa hauleti majanga. Sio kama baadhi ya mito mingi, mmojawapo uliotajwa hapa ni mto Frati ambao wakati wa mvua nyingi mto unafurika na kuleta madhara makubwa. Mto wa Shiloa haukuwa wa namna hiyo, ulikuwa ni mto uliokuwa balanced, ukitumika kwa shughuli za kilimo na kuipalilia nchi na kuinyweshea nchi. Ulikuwa ni mto ambao ulikuwa wa neema. Lakini sasa kwa sababu wamekataa kumtumainia Bwana, Bwana anasema ataondoa mto huo, ataleta mto mwingine wa Frati, mto ambao una ghasia, utakaoleta mafuriko na kuwafurika mpaka Yudea. Maji ya Shiloa, katika McLaren Expositor anakubaliana na mimi kusema maji ya Shiloa ambayo yanaenda polepole yanasimama kama nembo ya ufalme wa Daudi, jinsi Mungu alivyokusudia iwe, na kuwa utawala huo wa kifalme wenyewe ulikuwa unabii. Kwa hiyo yanawakilisha ufalme wa Mungu au ufalme wa kimasihi. Lakini maji yenye nguvu na mengi, tunaona hii tayari Isaya ameshatuambia ni nini, yale ya Efrati ambayo yanafurika na kufurika na kuleta uharibifu, yanachukuliwa kuwa ishara ya kufagia kwa uharibifu wa mfalme wa Ashuru, ambaye jiji lake, jiji kuu la Ashuru, lilijengwa kando kando ya mto huo. Kwa Isaya anatoa unabii hapa kwamba Yuda itakataa kumsikiliza Bwana, itakataa kumtumainia Bwana, itakataa maji ya polepole ya Shiloa, na matokeo yake ghasia, ghadhabu Majanga yataijia Yuda. Katika Matthew Henry Commentary anaandika, anasema wale waliomkataa Kristo watagundua kwamba kile wanachoita ni uhuru, wanachoita uhuru ni utumwa duni zaidi, lakini hakuna adui atakayempokonya muamini kutoka katika mkononi mwa Imanueli au kumnyima urithi wake wa mbinguni. Matthew Henry Commentary naye anatueleza hoja ile ile ya kwamba kwa kukataa kukaa mikononi mwa Kristo, kwa Israeli kukataa kutegemea nguvu za Mungu, Israeli ilikuwa inajiingiza katika utumwa mbaya na duni zaidi. Lakini laiti ingebaki katika mikono ya Bwana, basi ingebaki salama zaidi. Sasa ndugu zangu wapendwa, Senakeribu sasa bila kuwa na jeshi lolote la kizuizi mbele yake, maana aliangusha falme zote, hakubaki mpinzani hata mmoja. Na unajua miji ya Samaria ilivyojengwa, mji wa Samaria ulivyojengwa ulikuwa kabla ya kufikia mji wa Yuda ni lazima kwanza upite Samaria. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kinga ama ngao dhidi ya watu wa Yuda. Lakini sasa mji ule umevunjwa na miji yote ya njiani imevunjwa, na sasa hakuna kizuizi chochote cha jeshi la Senakeribu la Waashuru kuelekea Yuda. Wakasonga mbele kama ilivyotabiriwa na Isaya na kueleza juu ya maafa yanayokuja, ambayo maafa yote haya yalisababishwa na kukosa ama kuto kumtumaini Bwana. Na Biblia na historia vinatuambia maafa yalikuwa makubwa mno, ndugu zangu wapendwa. Nabii Mika akizungumzia maafa haya anaomboleza akisema, kwa ajili ya hayo nitaomboleza na kulia, nitakwenda nimevua nguo ni uchi, nitafanya mlio kama wa mbweha na maombolezo kama ya mbuni, kwa maana jeraha zake haziponyeki, maana msiba umelijia hata Yuda, umefikia lango la watu wangu, naam hata Yerusalemu. Mika 1 fungu la 8 na la 9. Ndugu zangu, wakati huu ambapo Senakeribu alikuwa ameanza kukonka, kuharibu Yerusalemu, kuharibu Israeli mpaka Yuda, maelfu waliuawa, malaki kwa mamilioni walipelekwa uhamishoni. Uharibifu mkubwa wa mali ambao haujawahi kushuhudiwa ulitokea. Miji 46 ambayo ilikuwa inatengeneza Yudea yote iliharibiwa, na miji miwili tu ndio ikawa imebaki, Lakishi na Yerusalemu. Na sasa Senakeribu akiwa pale Lakishi anatuma ujumbe mfalme Hezekia kumuomba msamaha Hezekia. Na jana tuliona kosa kubwa hili alifanya Hezekia. Kosa la kwanza tunaona alipuuzia kumtumainia Bwana, akaenda kutengeneza alliance na Wamisri. Wamisri walivyopigwa na kuona uharibifu mkubwa uliotokea katika kingdom ya Israeli, Hezekia anafanya kosa la pili, akapeleka ujumbe kuomba msamaha. Tulisoma jana hii Wafalme wa Pili 18:14. Basi Hezekia mfalme wa Yuda akapeleka wajumbe waende Lakishi kwa mfalme wa Ashuru kusema, nimekosa, uniache ukarudi kwako, chochote utakachoweka juu yangu nitakichukua. Hezekia anafika hatua yuko tayari kutaka kucompromise. Yote aliyoyaona, aliyoyashikilia, aliyofurahia kama mibaraka, yote sasa yanaonekana kama anataka kupotea. Na unafikiri mfalme wa Ashuru Senakeribu alipozwa na zile fedha ambazo Hezekia alimpelekea? Hapana. Jana niliwaambia shetani hatosheki, mtumishi wake hauna faida, lengo lake ni kukuangamiza, kukuua kabisa. Na hivyo hakutosheka. Wanahistoria wanatuambia, mwanahistoria mmoja anaandika, anasema haijulikani kwa nini kodi ya Zekaria hazikufaulu kuzuia mashambulizi zaidi. Waashuru waliushambulia Lakishi, wakabomoa kuta zake, wakaua maelfu ya wakaaji wake.
Na kutundika mizoga ya viongozi wake kwenye miti nje ya kuta za jiji. Na hivyo sasa mji uliobakia ukawa umebaki Yerusalemu peke yake. Pamoja na compromise ambayo Hezekia alikuwa tayari kuifanya, akang'oa dhahabu hadi katika milango ya hekalu la Bwana na nguzo zake. Chukua fedha zote katika hekalu, chukua fedha zote katika akiba ya mfalme. Lakini hazikutosha kumridhisha Ibilisi. Lakishi kaangamizwa. Na sasa kilomita 30 kutoka Lakishi, Senakeribu ana march kuelekea Yerusalemu. Wakati yote yanapoonekana kana kwamba yamekwisha kupotea. Sasa Senakeribu yupo kilomita 30 toka Yerusalemu na anatuma wajumbe sasa. Anatuma wajumbe kwenda Yerusalemu kumtangulizia habari Hezekia ya kwamba tuko njiani tunakuja na tukifika tukute umesarenda. Ujumbe wa vitisho ilikuwa ni psychological warfare. Ni kama hiki ambacho kinatokea sasa hivi. Wakati mataifa mawili yanapopigana duniani, mataifa hayo yanajitahidi kadri yanavyoweza upande wa propaganda pia kupigana hivyo vita. Inaitwa psychological warfare. Kutisha upande wa pili, kuonyesha wana silaha nyingi zaidi, kuonyesha kwamba hamwezi kujitetea, you can't stand the might of other army. Psychological warfare. Na hicho ndicho alichofanya Senakeribu. Biblia inatuambia katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati ya Pili 32 fungu la 9 mpaka 15 mambo ambayo yalitokea. Na baada ya hayo Senakeribu mfalme wa Ashuru akatuma watumishi wake waende Yerusalemu baada ya kuangamiza Lakishi, na sasa yuko kilomita 30 kuelekea Yerusalemu. Naye alipokuwa mbele ya Lakishi na uwezo wake wote pamoja naye, akiwa na full of his might katika military, kwa Hezekia mfalme wa Yuda na Yuda na kwa Yuda wote waliokuwako Yerusalemu, kusema, Senakeribu mfalme wa Ashuru anasema hivi, mwatumainia nini hata mkae mkihusuriwa katika Yerusalemu? Si Hezekia aliyewashawishi mtolewe kufa kwa njaa na kwa kiu, akisema Bwana Mungu wetu atawaokoa na mkono wa mfalme wa Ashuru? Si yeye Hezekia huyo aliyeondoa mahali pake pa juu na madhabahu zake, akawaamuru Yuda na Yerusalemu akisema, abuduni mbele ya madhabahu moja, na juu yake mtafukiza uvumba? Je, ninyi hamjui ya kuwa mimi na baba zangu tulivyowafanyia hao wote wa nchi? Je, miungu ya mataifa wa nchi iliweza kuiokoa kwa lolote nchi zao na mkono wangu? Je, ni yupi miongoni mwa miungu ya mataifa wale walioharibiwa kabisa na baba zangu aliyeweza kuwaokoa watu wake na mkono wangu? Hata Mungu wenu aweze kuwaokoa ninyi na mkono wangu. Basi sasa asiwadanganye Hezekia, wala asiwashawishi kwa hayo, wala msimwamini, kwa kuwa hapana Mungu wa taifa lolote wala wa ufalme wowote aliyeweza kuwaokoa watu wake na mkono wangu au na mkono wa baba zangu. Sembuse Mungu wenu atawaokoaje ninyi na mkono wangu? Unaona ujumbe huo uliopelekwa na hawa waliobeba huu ujumbe kupeleka katika mji wa Yerusalemu. Walipofika waliomba kuonana na mfalme. Mfalme akaogopa kutoka nje, akapeleka wajumbe. Walivyoona mfalme akapeleka wajumbe, wakaanza wakafunga kitu kama PA system, wakaanza kuzunguka mji, wanasoma huu ujumbe, wanawatisha Wayahudi. Wasaidizi wa mfalme wakawaambia, basi jamani, huu ujumbe mmeuleta kwa mfalme, basi ongeeni kwa lugha ya Kiaramu. Sisi watumishi wa mfalme tunaelewa Kiaramu, tutampelekea mfalme ujumbe huu. Na lengo lao watumishi wa Hezekia ni kupunguza paniki. Watu wasipanikishwe na jumbe hizi za kutisha kutoka Senakeribu. Lakini watumishi wale wakamwambia, hapana, hatutasema kwa lugha ya Kiaramu, tutasema kwa lugha ya Kiebrania, ili Waebrania wote wasikie ya kwamba Mungu wao waliyemtumainia hawezi kuwaokoa na mikono ya Mungu ama wa nguvu wa jeshi la Ashuru. Na wajumbe wa Senakeribu wakapaza sauti wakatisha watu wa Yuda. Jeshi likafika hatimaye likaizunguka Yerusalemu, na kila kukicha wajumbe walipita wakimtukana Mungu wa Israeli aliye hai, wakiwatisha watu wa Yuda ya kwamba hakuna cha kuweza kuokoa, ni bora msalimu amri. Hofu ilitanda, ndugu zangu wapendwa. Kumbuka watu hao wamesha kupewa habari mbaya za namna ambavyo wenzao wa Samaria na makabila mengine 11 yalivyoangamizwa. Kumbuka watu hao wameshasikia habari mbaya za miji 46 pamoja na mji wa Lakishi waliosikia hivi karibuni iliyoharibiwa, na miji hiyo sio ya makabila yale 11, ni miji ya Yuda iliyoharibiwa na Senakeribu. Hofu imetanda, mji umezingirwa, hakuna kitu kuingia, hakuna kitu kutoka. Wamehusuru mji, njaa inaanza, matatizo mbalimbali, shortage ya chakula, shortage ya maji, maana walikata mifereji yote inayoingia ndani ya mji. Heka heka, hofu, tabu zikatanda ndani ya Yuda, ndani ya Yerusalemu. Na katika wasaa huu, ndugu zangu wapendwa, mfalme akiwa hana pa kupapasa, Wamisri aliowategemea wamepigwa, wamechakazwa. Akili zake aliyotumainia kwamba ajaribu kunegotiate na Ibilisi zimefeli, maana Ibilisi never negotiate. Na ndipo Hezekia anapokumbuka kumrejea Bwana. Haleluya! Angalau katika wakati huu wa kukata maneno, Hezekia anakumbuka iko nguvu kuu kuliko ya Waashuru. Hezekia anakumbuka ya kwamba yuko Mungu mbinguni ambaye ana nguvu na uweza na jeshi kubwa zaidi ya jeshi la Waashuru. Na Hezekia, Biblia inatuambia katika Mambo ya Nyakati ya Pili 32:20, na kwa ajili ya hayo Hezekia mfalme na Isaya nabii mwana wa Amozi wakaomba wakalia hata mbinguni, wakamlilia Bwana. Hezekia anakumbuka ya kwamba yuko Mungu mbinguni ambaye wakati yote anapoonekana kama kupotea, wakati yote anapoonekana kama kushindikana, wakati giza linapotanda, wakati nuru, ndugu zangu, inapotoweka, wakati njia zote zinapoonekana kana kwamba zimefunga, wakati maangamizi yanapokuwa ni hakika, unapokuwa umebaki peke yako na hakuna wa kukusaidia, katika saa ya mwisho kabisa ya kukata maneno, kumbuka kumwita Bwana, na Bwana atasikia na kuitika na kutuma msaada kutoka katika patakatifu pake. Haleluya! Hezekia katika saa yake ya mwisho ya kukata maneno, wakati ambapo haoni tena pa kushika, haoni msaada, haoni tumaini, giza limetanda, anaona uharibifu umefika mlangoni, Hezekia anakumbuka kumwita Bwana, anakumbuka ahadi za Bwana, anakumbuka kuita msaada kutoka katika patakatifu, maana anajua Mungu hamtupi anayemtafuta. Na Yesu anatuambia katika Yohana 6:37, wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa kamwe. Haleluya! Biblia imejaa ahadi hizi na watu wa Mungu wanatakiwa kuzitambua. Hezekia alitambua yeyote atakayemwendea Bwana, Bwana hatamtupa. Akiwa anaona yote kana kwamba yamepotea, kana kwamba hakuna tumaini, giza limetanda, Hezekia anakumbuka ya kwamba yeyote atakayemwendea Bwana, Bwana hatamtupa. Haleluya! Nataka nikutie moyo usiku wa leo ya kwamba muendee Bwana. Ukimwendea Bwana ameahidi hata kutupa. Unaweza ukaenda kwa marafiki zako uliowaamini wakakuangusha. Unaweza kwenda kwa ndugu zako wa damu kabisa wakakuangusha. Lakini ukimwendea Bwana Mungu wa mbinguni, anasema mwenyewe katika neno lake, na yeye si muongo, ya kwamba hata kutupa. Zaburi 46 fungu la kwanza linasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Haleluya! Msaada tele utakaoonekana wakati wa mateso. Na alipenda sana hili fungu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada tele Utakaoonekana wakati wa mateso, wakati unapopitia mateso, wakati mateso yatakapokuja juu yako, usikimbilie popote. Mungu yupo, ametanua mikono yake, anasubiri kukupokea, anasubiri umfanye kuwa makimbilio. Zaburi 27:1-3, moja kati ya ahadi zenye nguvu. Bwana anasema, Bwana ni nuru Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Haleluya. Ninampenda Daudi, anasema Bwana akiwa nuru na wokovu yako, huna wa kumwogopa. Haijalishi the mighty army ambayo inatisha dunia hii, haijalishi shetani mwenyewe hata aje mwenyewe, sio kutuma malaika zake, yeye mwenyewe, hakuna wa kutuogofya kwa sababu Bwana ni nuru na wokovu wetu.
Amen. Amen.
Haleluya. Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani?
Amen.
Ni mhofu nani Bwana akiwa ngome ya uzima wangu? Daudi anasema watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa na kuanguka. Haleluya. Watesi wako watakapokukaribia ili wakuangamize, watakapokaribia ili waharibu nyumba, familia yako, uchumi wako, maisha yako, mahusiano yako, watajikwaa na kuanguka, maana Bwana ameyasema hayo. Jeshi litapojipanga kupigana nami, haleluya. Jeshi lilikuwa limemzunguka Hezekia, limejipanga kupigana naye. Daudi anasema moyo wangu hautaogopa. Inawezekana tunavyoongea sasa hivi jeshi limejipanga pale ofisini kupigana na wewe. Jeshi limejipanga kwenye biashara yako kupigana na wewe. Jeshi limejipanga kupigana na familia na ndoa yako na mahusiano yako. Jeshi limejipanga kupigana na watoto wako. Jeshi limejipanga kupigana na uchumi wako. Lakini Daudi anatuambia jeshi lijapojipanga, moyo wangu hautaogopa. Haleluya. Lakini anasema acha tu jeshi kujipanga, vita vijapotokea.
Amen.
Sasa wameanza kurusha makombora, wanapokezana tu, wengine wanarusha naniliu balistiki, wengine wanarusha AK47, wengine wanarusha grenade, wengine wanarusha makombora ya namna zake. Biblia bado inatuambia hata hapo nitatumaini. Haleluya. Haijalishi adui amejipanga vipi, haijalishi anakuja vipi, usiogope.
Amen.
Zekaria 2:8, moja kati ya mafungu yanayonivutia sana, inasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka nyinyi, maana yeye awagusaye nyinyi aigusa mboni ya jicho lake. Haleluya. Zekaria anatuambia hapa, Mungu ameshaweka mfumo na utaratibu wake ya kwamba yeyote atakayegusa mtoto wa Mungu ni sawasawa amegusa mboni ya jicho lake. Nataka nikutafakarisha kidogo hapo. Hapo ulipo, hebu jaribu kugusa mboni ya jicho lako. Kadri unavyopeleka kidole ndipo jicho linapojifunga. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameweka mekanizmu ya kujilinda kwa jicho ili kitu kisije kikadhuru mboni. Jicho automatic bila wewe kuamua linajifunga. Na ndicho Mungu anachokimaanisha. Watoto wake watakapoamua, wanaoamua kumtumainia, pale unapoamua kumtumainia Bwana, anasema utakuwa kama mboni ya jicho lake. Maana yake atakuwa ameweka safeguard mechanism kukuzunguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nao, vita itakapoibuka, kabla hawajakugusa, mboni ya jicho itafunga. Protection ya Bwana itakufunika. Bwana atakuhifadhi, Bwana atakulinda, Bwana atakutetea. Yeremia 33 fungu la 3 neno linasema, niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Mungu huyu amenyoosha mikono yake, na muda wote wakati Yuda inashambuliwa na Yerusalemu, bado alikuwa amenyoosha mikono yake, anamsubiri Hezekia tu aje amwambie, Bwana nahitaji unisaidie. Na siku zote katika maisha yetu amenyoosha mikono yake.
Katika changamoto unazopitia amenyoosha mikono yake, anakusubiri uje akupokee, akutetee. Hezekia akamlilia Bwana hekaluni na kusema. Ukisoma Wafalme wa Pili 19 fungu la 15 mpaka 19 utakutana na sala hii interesting sana ya Hezekia. Hezekia akasema, naye Hezekia akaomba mbele za Bwana akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, ukae juu ya makerubi wewe, naam wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia. Wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi. Tega sikio lako e Bwana usikie, fumbua macho yako e Bwana uone, uyasikie maneno ya Senakeribu ambayo ametuma mtu aje nayo ili kumtukana Mungu aliye hai. Ni kweli Bwana, wafalme wa Ashuru wameharibu mataifa na nchi zao na kuitupa miungu yao motoni, kwa maana haikuwa miungu bali ni kazi ya mikono ya wanadamu, ilikuwa ni miti ya mawe tu, ndiyo sababu wakaiharibu. Basi sasa, e Bwana Mungu wetu, utuokoe na mkono wake na kusihi, ili kwamba falme zote za dunia zipate kujua ya kuwa wewe ndiwe Bwana Mungu, wewe peke yako. Narudia sehemu hiyo ya mwisho. Basi sasa, e Bwana Mungu wetu, utuokoe na mkono wake na kusihi, ili kwamba falme zote za dunia zipate kujua ya kuwa wewe ndiwe Bwana Mungu, wewe peke yako. Kama umesikiliza vizuri sala hii ya Hezekia, utagundua ya kwamba Hezekia alikuwa amepevuka sana kiroho. Na Hezekia hafanyi wokovu huu wa Bwana kuwa jambo lake binafsi. Hafanyi jambo wokovu wa Bwana ama Bwana atakapoingilia kati kuwa ni jambo la kuokoa mali na fahari yake. Hezekia anajua yeye ni wa Bwana na anajua kwamba ufalme wake na mali yake yote vyatoka kwa Bwana, na hivyo anajua uingiliaji kati ambao Bwana anatakiwa kuufanya hapa utakuwa ni jambo ambalo litamletea Mungu utukufu na sio Hezekia utukufu. Ndiyo maana anasema maneno yafuatayo, ili kwamba falme zote za dunia zipate kujua ya kuwa wewe ndiwe Bwana Mungu, wewe peke yako. Sehemu hiyo ni muhimu sana na natamani utoke na kitu hapo, rafiki yangu unayenisikiliza na kunitazama. Hezekia anaelewa kwamba Mungu ni yote juu ya vyote, na jawabu lolote la maombi yake lazima limrudishie Mungu sifa na utukufu. Hezekia anajua, kama vile ambavyo nataka na wewe ujue, ya kwamba pambano ni kati ya Kristo na Shetani. It is not about you. It is about God glory. It is not about your family. It is not about your business. Shetani anaposhambulia familia yako, it is not about your family. Anashambulia familia ya Mungu. Shetani anaposhambulia biashara yako, anaposhambulia kazi yako, hashambulii kukulenga wewe, anashambulia uchumi wa Bwana, uchumi wa ufalme wa Bwana. Shetani anaposhambulia watoto wako, hakulengi wewe, analenga familia ama watoto wa Bwana. Shetani anapofanya mashambulizi katika ndoa yako, anashambulia taasisi ya Bwana. Shetani anapokuletea mashambulizi yoyote, hakulengi kukushambulia wewe, analenga kumshambulia Bwana kupitia wewe. Na hivyo ukielewa hivyo, hata utakapokuwa unaomba, utaomba Mungu aingilie kati kwa ajili ya kutetea jina lake yeye mwenyewe. Haleluya! Hebu nisikilize ndugu yangu, nisikilize upate pointi hii vizuri. Ikiwa mke wangu ananisumbua na ninaenda kupiga magoti kumwambia Bwana amtulize mke wangu, na ikiwa sijatambua kwamba vita hii ambayo inatokea katika ndoa yangu Ni shetani ndiye anayeipiga hii vita ili kuharibu utulivu katika familia yangu na kuchafua picha ya Bwana. Nikiomba, ombi langu litakuwa na ubinafsi. Nitamwambia Bwana atulize ndoa yangu iwe na amani. Nitasahau kwamba ndoa yangu ikiwa na amani, mataifa yatapata kujua Mungu tunayemtumikia ni mfalme wa amani. Lakini nikitambua jambo hilo, nitamwambia Bwana, ingilia kati ndoa yangu. Si unaona sasa watu wanatukana jina lako, ya kwamba hata ndoa za wacha Mungu zinavurugika, ya kwamba hakuna amani hata katika familia za wacha Mungu. Jina lako Bwana linatukanwa, tafadhali ingilia kati ili jina lako lisidhalilishwe. Halafu nikiomba Mungu, tafadhali ingilia kati, ndoa yangu ipate amani ili tupate kuishi maisha ya furaha. Ni maombi yenye mitazamo miwili tofauti. Ombi la kwanza linatambua ya kwamba Mungu ndiye atakayenufaika na amani katika ndoa. Ombi la pili halimtambui Mungu kama mnufaikaji, bali linakutambulisha wewe kama mnufaikaji wa amani. Nisikilize vizuri ndugu yangu, uipate pointi hii. Jifunze kufanya kila jawabu la ombi kuwa ni utukufu kwa Bwana. Ikiwa familia yako unaomba iwe na amani, mueleze Mungu kwamba amani ya katika familia yako ikitoweka, jina lake litatukanwa, kwamba hadi familia za wale wanaojitambulisha kama wacha Mungu nazo hazina amani kwa hawa watu wanaojiita wanamtumikia mfalme wa amani. Mwambie Mungu uchumi wako unaposhambuliwa, ufalme wake nao unatikisika, kwa sababu watu wake watatukanwa ya kwamba ni maskini wa kutupwa, hawawezi kulipa madeni yao, hawajiwezi, hawawezi kujivisha, hawawezi kujilisha, hawawezi kusapoti hata kazi ya Mungu. Muhusishe Mungu katika mambo yako. Jua ya kwamba mambo yako yana faida kwake. Fanya maisha yako yawe na faida na ufalme wa Mungu. Na ndicho anachokifanya Hezekia kwa kugundua jambo hilo. Mungu anapokuponya afya yako, sio usifanye afya yako kwa ajili ya utukufu wako mwenyewe. Mwambie Bwana, nipatie afya njema ili watu wajue unapomtumikia Bwana magonjwa yanateketezwa ama hayapewi nafasi Israeli. Haleluya. Fanya ombi lako limletee Bwana utukufu. Nakumbuka niliwaeleza kanuni hii hata katika mwanzo tunapoanza maombi. Unamuomba Bwana gari. Bwana atakapokupa gari, gari hilo linamleteaje Mungu utukufu? Linamletea Mungu utukufu au linakuletea wewe utukufu? Unapomuomba Bwana uchumi mkubwa, je, uchumi huo mkubwa akikupatia utamletea Mungu utukufu au kuletea wewe utukufu? Tatizo sio unaomba nini, tatizo unaomba kwa nia gani? Mungu hana matatizo na kutupatia vilivyo vyema, lakini unaomba mema kwa nia gani? Yakobo 4:3 neno linasema, tena mnaomba hampati, kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya. Nasoma Biblia habari njema kwa watoto ama Kiswahili cha kisasa. Anasema tena mnaomba hampati, kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya. Mnaomba mpate kutosheleza tamaa zenu. Na hivyo unaona tatizo sio kuomba. Na Mungu hana shida na kutupatia vilivyo vyema. Mungu anajali maslahi yetu. Anajali maslahi yetu ya sasa na maslahi yetu ya uzima wa milele. Na ndiyo maana anasema katika Zaburi ya 84 fungu la 11, Mwenyezi Mungu ni jua na ngao yetu. Nasoma habari njema kwa watu wote. Yeye hutuneemesha na kutujalia fahari. Hawanyimi chochote kilicho chema wale waishio kwa unyofu. Mungu hatunyimi kilicho chema, hataki kutunyima vilivyo vyema. Na Yesu anaahidi kwamba katika Yohana 15 fungu la 7, habari nasoma habari njema kwa watu wote, mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni chochote mtakacho nanyi mtapewa. Yaani tukikaa ndani ya Kristo na Kristo akakaa ndani yetu, muujiza wa ajabu unatokea.
Ombeni chochote. Hivyo ameweka mpaka hapo? Hajaweka mpaka. Anasema omba chochote. Chochote. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Unajua kuna wakati mwingine tuna impose limits. Tunajiwekea limit sisi wenyewe. Nilimsikia jana David anasema, unajua mwaka jana wengine tuliomba mambo makubwa hajatokea. Sasa tumeanza kunyong'onyea, tunaogopa tena kutaja. Nasikiliza Bwana David. Neno linasema ombeni chochote.
Amina.
Mungu hajawahi kushindwa na kitu. Yeye anataka kutupatia vitu hivyo. Haijalishi ni kikubwa kiasi gani. Ndio maana ninajaribu kuwashirikisha maombi yangu ili mpate picha ya scale ambayo tunatakiwa kumwendea Mungu. Mimi nikikupa mipango yangu, kiangalia na kipato changu, ni kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Lakini siachi kumwomba Bwana kwa sababu Bwana amesema tumuombe nini? Chochote. Na Mungu ni mwaminifu, ananitendea na atakutendea na wewe. Haleluya. Nisikilize ndugu yangu mpendwa. Neno la Bwana linasema katika Yohana 16:24, mpaka sasa hamjaomba chochote kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, ili furaha yenu ikamilike. Mungu anataka uwe na furaha. Mungu anataka uwe na amani. Mungu anataka ufanikiwe. Mungu anataka uneemeke. Mungu anataka uwe na fahari. Mungu anataka ndoa yako ijae amani. Mungu anataka watoto wako wafanikiwe. Mungu anataka uzungukwe na mibaraka yake. Lakini anataka jambo moja tu kwako, utambue ya kwamba yote hayo ni kwa ajili yake yeye mwenyewe, sio kwa ajili ya utukufu wako. Sio sasa watu waone unatembelea gari kubwa. Sio sasa watu waone una nyumba kali. Sio sasa watu waone watoto wako wana akili darasani. Sio watu sasa waone nyinyi mnapendana sana. Sio watu waone wewe ni tajiri sana. Ila watu wakiyaona hayo waseme yuko Mungu mbinguni ambaye huneemesha watu wake, ambaye huwapatia amani katika nyumba zao, ambaye ni mlinzi katika mambo yao. Watu wakiona mafanikio yako wamuone Mungu wa mbinguni. Hiyo ni kanuni na siri ya muhimu sana uizingatie katika maombi yako. Nia. Mungu anaangalia intent. Nia. Unaomba ili uvitumie kwa lipi? Na Mungu akiangalia nia zetu, anaona hawa watu wanataka kujitukuza tu wenyewe, na kwa kufanya hivyo wanaujenga ufalme wa Ibilisi na kuubomoa ufalme wangu. Mungu ageuze moyo wangu, Mungu ageuze moyo wako, ili kutaka kwetu kuwe ni kwa ufalme, kwa utukufu katika ufalme wa Baba. Na tunavyofanya hivyo, unaona Hezekia anatambua ya kuwa Mungu akiingilia kati, yeye Mungu ndiye atateki credit, atatukuzwa. Hezekia anamwambia Mungu, usipoingilia kati, ni wewe ndiye utadhalilika, kwa sababu na wewe utafananishwa na vimiungu vingine ambavyo tunajua sio vimiungu, kwamba kama vilivyoanguka miungu Dagoni, eti na Yahwe anguke vivyo hivyo. Haijawahi kutokea, haijawahi kutokea. Na Hezekia anampelekea ombi lake Bwana, na Bwana anatenda kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe. Haleluya! Mungu atusaidie katika maombi yetu, tujifunze kuutafuta utukufu wa Bwana. Mungu atusaidie katika mipango yetu, tujifunze kumtukuza Bwana. Si mimi Kristo astahili sifa, Si mimi Kristo ajulikane, si mimi Kristo katika maneno, si mimi Kristo katika matendo. Kuishi kwetu kuwe ni Kristo, kupata kwetu kuwe ni Kristo. Tutapokaa ndani ya Kristo, lolote tutakaloomba tutapatiwa, kwa sababu Mungu anajua chochote tutakachopatiwa kitatumika kujenga ufalme wake. Na neno la Bwana, kwa sababu Bwana ni mwingi wa fadhili, husikia maombi. Aliposikia Hezekia akiomba wokovu, na wokovu huu utaleta utukufu kwa Bwana, na Hezekia amesha acknowledge Bwana, neno lake likatoka kupitia nabii Isaya, akamwambia, mwambieni Bwana wenu. Isaya sasa anawaambia watumishi wa Hezekia, mwambieni Bwana wenu maneno haya. Bwana asema hivi, usiyaogope maneno hayo uliyoyasikia, ambayo mtumishi wa mfalme wa Ashuru amenitukana. Mungu sasa ugomvi huu ameshauchukua, umekuwa personal. Na kesho tuna somo zuri linasema vita ni vya Bwana. Tutakavyo expand zaidi hapa na kumalizia kisa hiki cha Senakeribu. Mungu anauchukua ugomvi huu, anaununua huu ugomvi. Wakati katika macho tukiona ugomvi huu ni kati ya Senakeribu na Hezekia, nyuma ya pazia ni ugomvi kati ya shetani na Mungu mwenyewe. Na Mungu anamwambia Hezekia, bwana mdogo, sikiliza, usiogope. Huyu amenitukana mimi, na kama amenitukana mimi, sikiliza kitakachomtokea. Tazama, nitatia roho ya hofu ndani yake, naye atasikia kivumi na kuirudia nchi yake mwenyewe, nami nitawaangusha kwa upanga katika nchi yake mwenyewe. Nisikilize vizuri ndugu yangu mpendwa, vita unaopitia sasa hivi sio ya wewe na adui yako. Nyuma ya pazia ya hiyo vita yuko shetani na Mungu. Na hivyo mruhusu Mungu apigane, achukue utukufu wake. Neno ninalokuachia jioni ya leo, usiogope. Usiogope majeshi yatakapozingira mji. Usiogope vita vinavyoanza kupigana. Usiogope. Neno la Bwana linasema usiogope. Vita ni vya Bwana. Mungu akubariki sana jioni ya leo. Mungu akubariki sana usiku wa leo. Usiogope. Mtumaini Bwana. Kama Hezekia katika wakati wa kukata maneno, wakati kila kitu kinaonekana kana kwamba sasa kimekwisha kupotea, Hezekia anamgeukia Bwana na Bwana anamwambia usiogope. Na mimi jioni ya leo nakwambia ujumbe huu huu, usiogope. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.